Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo nataka nikuulize, ulishawahi kujiuliza kwa nini Injili ya Kristo ina majanga au unaweza kupitia changamoto nyingi na majaribu? Na je, ni sahihi? Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 3:3, maandiko yanasema tusifadhaishwe na dhiki tupatazo katika Injili, maana tumewekewa hizo. Tusifadhaishwe katika dhiki tuzipatazo. Sisi tuwe ni wahubiri au wahubiriwa, kuna dhiki nyingi itatokea kwenye maisha ya kila Mkristo. Lakini dhiki hizi si kwa sababu tuwe ni Mkristo, lakini pia zipo nyingine kawaida ya wanadamu wote. Sasa wale Wakristo wanaweza wapate dhiki zaidi. Kwa nini? Kwa sababu shetani aliporushwa akashindwa na jeshi la malaika mbinguni, kusoma Ufunuo 12 mstari ule wa 11 mpaka 18 mpaka 17, tunaona aliporushwa duniani akasimama juu ya mchanga wa bahari, akaanza vita kwa wale wanaoshika ushuhuda wa Yesu Kristo na amri za Mungu. Kwa hiyo watu ambao wameokoka watapitia majaribu mengi, changamoto. Lakini kwa nini? Kwa sababu hii dunia sio ya kwetu, sisi ni wasafiri. Yesu anasemaje? Duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini jipe moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini pia anasema sisi ni wasafiri. Kwa hiyo tukitafakari ya juu, tukawa tayari kuenenda kwa kuyashinda majaribu na kuwa tayari kuyaweza majaribu, tunaweza kushinda. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike, wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, anakuambia jaribu halikumpata ambalo si kawaida ya mwanadamu, lakini kwa kila jaribu Mungu anatuma mlango wa kutokea. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa pili, wa tatu mpaka wa nne, anakuambia jaribu, kupitia jaribu tunapata saburi, kupitia jaribu tunapata saburi. Lakini pia kusoma kile kitabu cha Waebrania 12 anakuambia jaribu linapomputa mtu au mtu anapopigwa na Mungu asiogope, kwa sababu mwana anayependwa lazima aadhibiwe. Kwa sababu mwana asiyeadhibiwa ina maana huyo hapendwi na Baba. Kila mwanadamu, mtoto awapo mtoto, lazima ujue anakosea. Sasa kama haadhibiwi yule mtoto atakuja awe ni kichwa maji mwingine, muda mwingine aende mbali na baraka za Mungu kwa sababu hakuonywa huyo mtoto. Ndio maana hata kwenye Biblia maandiko yanasema kwamba usimnyime mtoto mapigo, maana hatokufa ila utaiokoa nafsi yake. Kwa hiyo Mungu muda mwingine anatupiga tuwapo hapa duniani tunapotaka kupotea njia, ili tuweze kurudi kwenye misingi yake, ili tuweze kustahimili siku ya mwisho. Ndio maana ukisoma Waebrania 12 mstari kuanzia wa 5 anakuambia tena, mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Lakini 9 anakuambia, na pamoja hayo tukiwa na baba zetu wa mwilini waliturudi, nasi tukawastahi, basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuishiriki au tuushiriki utakatifu wake. Kwa kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hilo ni jambo ambalo lazima pia ulizingatie, ulifanyie kazi, ulithamini kwamba unapopitia dhiki, wengi tunapopitia dhiki, labda dhiki ya magonjwa, dhiki ya changamoto ya umaskini, dhiki ya watoto kuugua, dhiki ya vita labda kwenye ndoa, vita kwa watoto, majaribu yanapozidi, wengi tunaiacha imani, tunaanza kumlaumu Mungu kama wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakamlaumu Mungu, wakamnungunikia Mungu, wakaliwa na nyoka wa moto.
Wengine walikuja kufia jangwani kabisa. Kuna wewe usipogeuka ukajua kwamba ni fungu ambalo linanipata, Mungu ananipenda, ananiadhibu, au muda mwingine shetani ameruhusiwa kuniadhibu kwa sababu ni jambo la mpito na Mungu ametengeneza njia. Baada ya kuanza kuhangaika na lile tatizo, anza kuhangaika ni mpendezeje Mungu, lakini pia mlango utatokeaje. Kwa hiyo badala ya kuona kama ni tatizo, anza kuona haya majaribu unayopitia kama ni changamoto tu au kama ni madarasa kwenye safari ya maisha yako. Kumbuka hapa duniani huwezi ukajifunza mambo mengi kupitia mema tu na mazuri. Mabaya na magumu ndio yanayotupa akili. Fuatilia vizuri kwenye Biblia, wale watu ambao walishinda magumu mengi ndio walifanya mambo makubwa. Fuatilia Danieli anarusha kwenye tundu la simba. Fuatilia wakina Meshaki wanaweka kwenye tanuru la moto. Fuatilia wakina Daudi anataka kuuawa na Goliath, anataka kuuawa na Sauli, anataka kuuawa na ndugu yake. Fuatilia watu wengi. Yesu Kristo mwenyewe anadhalilika, anauawa na kudharauliwa. Fuatilia wakina Paulo, fuatilia wakina Stefano anapigwa mawe hadi kufa. Fuatilia wakina Petro, Paulo wanakatwa vichwa, wengine wanachemshwa kwenye mapipa ya mafuta. Sasa wa kizazi hiki hawako tayari kumtetea Kristo na hawako tayari kuitetea imani, na wanataka hapa duniani watembee kwa raha mstarehe. Ndio maana wengi wamefuata mafundisho ya uongo na mwisho wa mwisho wameiacha injili ya kweli na wamekuwa ni fungu la shetani. Kumbuka, mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Usije ukafata mafundisho ya uongo kwa sababu ya kutaka kukimbia dhiki au majaribu ambayo Mungu ameamua kukupitisha. Unachotakiwa ni kusimama na neno lake, unachotakiwa ni kusimama kujua kwamba ni kupitia hili jaribu huenda Mungu anataka kukuinua, ni kupitia hilo jaribu Mungu anakuimarisha, kupitia hili jaribu ili akushindie na kukupa moyo mkuu ili uweze kustahimili. Kumbuka siku ya mwisho, hao wote walioteswa hapa duniani lakini wakiwa katika Kristo wakalia sana, mwisho wa mwisho watafarijiwa na watakuwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Unachotakiwa wewe kujua, hapa duniani ni sehemu ambayo ni ya mpito na tunapita, na mazingira yake muda mwingine hata yafurahishi, iwe ni kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye kila kitu. Lakini mwisho wa mwisho, kwa wale watakaoshinda, mbinguni ni dhahabu tupu. Mbinguni kwenye Yerusalemu mpya hakuna kifo, hakuna laana, hakuna giza, hakuna uadui. Tutaishi na Kristo, tutaishi na Baba, lakini pia na Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu milele na tutaishi milele na milele. Jifariji kwa hilo, zidi kumpenda Mungu, usikate tamaa, simamia imani. Wale walioiacha imani watakuja kujuta siku ya mwisho, kama yule tajiri aliyekuwa Jehanamu na alifurahia hapa duniani, lakini Lazaro aliyeteseka duniani, lakini alikuja kuwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Huo ni mfano Yesu Kristo alituonesha ili atutie moyo na tusikate tamaa tunapopitia majaribu. Nawapenda. Jesus name. Shalom.